Mtazamaji, kwa hivi sasa tunaelekea kwake Francis Mtalaki akiwa mjini Mombasa.
Naam, kwa Mombasa kuweza kuangalia hatma ya aliyekuwa mbunge wa Ugenya Christopher Karan. Kumbuka kwamba kulikuwa kumetoka taarifa kwamba aligushi baadhi ya stakabadhi zilikuwa zinazohitajika wakati akisema kwamba uchaguzi uliofanyika kidogo kidogo walikuwa na filfinyange au kuenda sawa, lakini hivi sasa ni kwamba yeye na wenzake watatu leo hii watakuwa wanashtakiwa. Je, tueleze Francis Mtalaki, washafikishwa na ni shtaka hilo peke yake ama wameweza kufunguliwa baadhi ya mashtaka mengine na kesi ambayo inawakabili?
Naam, Rashid na Lulu, ni kwamba kwa sasa tunataraji kwamba wanne hao waweze kufikishwa kizimbani, kwani tunachofahamu ni kwamba kwa sasa wapo katika jumba hili la mahakama ya Mombasa, lakini wamezuiliwa katika mojawapo ya seli zilizoko katika eneo hili, na baadhi ya mashtaka ambayo labda huenda yakawakumba kulingana na tume ya kupambana na ufisadi nchini pamoja na afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma ni kwamba aliyekuwa mbunge huyo ambaye ni Christopher Karan pamoja na wengine watatu ambao mmoja wao ni waziri katika serikali ya kaunti ya Mandera, waziri wa afya Daktari Adan Mohamed, pia ni mmoja wao ambaye ameweza kufikishwa hapa, na wakili wa aliyekuwa mbunge huyo katika kaunti, katika eneo la Ugenya. Na kulingana na baadhi ya mashtaka ambayo huenda yakawakabidhi ni kwamba huenda wakashtakiwa kwa kuweza kutengeneza makaratasi au stakabadhi gushi ambazo waliweza kuzitumia katika kesi ambayo aliyekuwa mbunge Christopher Karan aliweza kuwasilisha mbele ya mahakama hadi mahakama ya rufaa na kuweza kutupiliwa mbali. Na kulingana na afisi hizi mbili ambayo ni ya kupambana na ufisadi pamoja na ile ya mashtaka ya umma, wanasema kwamba kulingana na uchunguzi ambao wameweza kufanya, wameweza kuthibitisha kwamba stakabadhi hizo zilikuwa gushi, na sasa basi ni sheria inaenda kuchukua mkondo, na wanahisi kwamba ushahidi waliokuwa nao basi walioko nao ni wa kutosha. Kando na hilo pia tutakuwa tukiangazia ni kipi ambacho upande wa mashtaka utakuwa unawasilisha. Je, washukiwa wataachiliwa kwa dhamana au watakuwa wanapinga swala kama hilo, pamoja na iwapo basi watahitaji muda zaidi kuweza kuendeleza uchunguzi wao. Hayo ni mambo ambayo labda tutakapoingia katika upande wa mahakama na jaji ambaye atakuwa anashughulikia kesi hii atakapoanza rasmi, tutaweza kujua mbivu na mbichi ambacho kinaendelea katika kaunti ya Mombasa, na hususan wanne hao ambao waliweza kukamatwa katika kaunti ya Mombasa, wawili katika kaunti hii na wengine wawili katika kaunti ya Nairobi. Kwako Rashid na Lulu.